Kitoka hii unahama ingine, kitoka hii unahama ingine. Haleluya! Na mimi nikawa ni mtu ambaye hata hiyo maneno sipendi, sitaki hata kidogo. Nikaingia tu kwa mambo tu ya kawaida ya mtu ambaye anajielewa na anajiamini tu na maisha tu yake, na nikafanya tu biashara zangu. Lakini mtu wa Mungu, wacha nikuambie, nimetayarika ili nimtumikie Bwana. Praise the living God. Kama ni kifo tumejaribiwa. Ukiona tukitembea huku, hata wakati kulisemekana kuna fisi, sisi tulitembea. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana sisi hatuko karibu na kifo, tulijaribiwa na hiyo na tukapita. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukajaribiwa na mambo mingi sana, hata ya kujigamba na kujivuna. Kuna wakati kama ni pesa tulikuwa nayo, sasa hatuwezi tukajivuna tukiwa kwa Mungu, tunajivuna tu na Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakwambia hii kwa sababu wakati unaweza shangaa, na huyu mtu anakaaga aje, maisha yake inakuaga aje? Ni Yesu tu, wachana na hiyo ingine, haitakusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiyo maana hata ninaposimama hapa, sitasimama hapa kama ninaogopa. Hivyo nimesikia watu hapo wakisema mapepo yote imeondoka. Ni kweli, hatuna uhusiano wowote na shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukisimama hapa, basi ni lazima mambo yatatendeka. Haleluya! Hata kama analaga hapa siku ya leo atahama. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana sisi hatujajiita, si kwamba tulikosa la kufanya, tulikuwa na biashara mzuri tukaziacha, tukaitika mwito wa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tulikuwa na mambo ambayo tungesimama tu nayo, tukaona hayana maana, twende kwa Yesu, na sio kwenda tu. Unajua watu wa Mungu ni alitushida. Jina la Bwana lipewe sifa. I remember one time, nitawahubiria, sitachukua muda mrefu, lakini sikia, sababu kuna kitu ya muhimu sana naleta. Haleluya. Kuna neno sana hapa naleta siku ya leo ambalo kweli utasikia Bwana ana sababu ya wewe kukusanyisha hapa. Siku moja nikiwa tu kwa kazi zangu, wakati huo nilikuwa driver wa taxi huko Nairobi. Sasa nikiwa pale Aga Khan Hospital nimepeleka mgonjwa, wakora wakaja wakani hijack kwa ndani ya hospitali. Tukatoka vizuri sana, hata nikasikia walinda lango wakisema good night, mimi nimewekelewa bunduki hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikapelekwa mpaka Karura. Huko Karura unasikiaga watu wanafugagwa. Nikafugwa huko saa 5 za usiku, nikafugwa vibaya sana. Na hata walikuwa hajao ni kuniua, lakini tu nikaomba jambo moja tu, nikaambia Bwana, Bwana, kama tu unataka tu nikutumikie, sasa nimesikia. Kama hujafinywa ukajipata hapo, mtu wa Mungu uko bado. Wachana na sisi tuhubiri Yesu. Praise the living God. Wachana na sisi tuhubiri Yesu. Tulifinywa tukasikia sasa hatuna lingine. Haleluya. Ni kuokoka na kumfuata Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikiwa pale tu nilimwambia Bwana, sasa Bwana nimetii, nitakutumikia. Utakaponituma nitaenda, utakalolisema nitasema. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa muda kidogo tu, kumbe nilikuwa tu kama wewe. Nikasahau wakati niliokoka pale, nikasahau tena. Usiku mzima nilitembea Karura Forest, nikatokea Ruda Estate ukifika asubuhi. Jina la Bwana lipewe sifa. Katoka hapo hapa Makeji tena nikakuja wakati matatu zilikuwa zinaaguka hapo. Nikaambiwa na kondakta, kimbia sana saa 11. Kimbia upite gari naona pale mbele ili tuende tuchukue karuti. Haleluya. Naye huyu ni nani? Nilikuwa najiamini kuiwekelea 3 4 5 inapeperuka. Lakini nikamwambia ninaona hii gari itaanguka. Kaniambia haiwezi anguka. Nakumbuka sana huyo kijana, na Mungu amulaze tu roho yake, sababu mwisho alikufa hata kama hakufa wakati huo. Alikuwa tu anawakisha tu kasigara. Nakumbuka tu akiwakisha kasigara, nikasikia imeanza kupiga duru, kuangalia kumbe gari iko kwa hewa. Iliacha kutembea chini, sasa imekuwa ndege. Mtu wa Mungu, gari ilibingirika ikiwa 180. Ikabingirika, mimi nikaona mbingu imefunguka. Sitawaambia niliona nani na nani.
Lakini hapo niliapa Mungu, Bwana ukisimamisha hii gari nitakutumikia. Praise the living God. Na kweli kwa muda kidogo after imejaa moshi ati nataka kuchomeka, ikasimama. Niliona tu mawingu tu. Kuita huyu jamaa mwenye alikuwa anawakisha sigara aitiki, nikajua huyu ameenda. Mimi nikamuondoa, nikaondoka. Wakati niliondoka nikapata watu wamejaa hapo. Wakaniuliza kuna watu? Mimi nikawaangalia kwanza. Wakasema kuna watu, wakaingia, wakamtoa jamaa, akaletwa medical, aliamka hapo kwa gate ya medical ndio aliamkia. Mimi hakuna mahali niliguzwa. Hadi wa leo ukiuliza mwenye hiyo gari anasemaga huyo kijana ndiye alikuwa anaendesha, lakini mimi ninajua huyo kijana alikufa kabla hajui kuendesha gari, maana alikuwa amegongwa mpaka kichwa. Mimi hakuna mahali, hata saa hizi niko na zile picha nilipigwa zote x-rays, hakuna mahali niliguzwa, maana Bwana alitaka siku ya leo nisimame niseme anaweza. Praise the living God. Bwana alitaka siku ya leo nisimame niseme hakuna kama yeye. Alitaka siku ya leo nisimame nikiri jina lake. Haleluya. Lililo jina kuu sana kuliko majina yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na mengine mengi. Haleluya. Wake ambao mko hapa, kama hujawahi pigiwa simu na mke wako akakwambia anaona anaenda. Mimi kuna wakati nilikuwa ninaenda nikiwa Garissa. Garissa kwa huko kwa Al-Shabaab. Ona sasa maisha yangu imefika mwisho, nikapigia mke wangu. Akamwambia sasa mahali niko naona kama sitarudi. Akaniambia sitarudi. Inakaa maisha imefika mwisho. Sasa wewe na watoto wangu mkihitaji msaada muitishage Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kukuambia Mungu ambaye nimemwaminia. Haleluya. Hata maisha wakati nitakuwa si yuko. Hiyo nilifanya mpango na yeye. Nikamaliza. Wacha wewe ambaye bado hujamwamini. Mimi nilimwaminia hata wakati sitakuwa, yeye atakuwa mlinzi wa familia yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nisisemi ya kwamba kuna mahali ati ninaenda. Haleluya. Niko na kazi ya kufanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini mke akajaribu kulia. Akaniuliza, nikamwambia ukinikosa nitafutwe Garissa huko. Na usiwahi enda kwa mtu, enda kwa Bwana ukihitaji jambo. Bwana atakufanyia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisikia tumejaribiwa mpaka na vifo na shetani, tulijaribiwa na tukashinda. Ndio maana siku ya leo sisi tunasema jambo moja, Yesu ndiye njia na ukweli na uzima wa milele. And we are not competing with anyone. Na hatushindani na mtu. Wewe ukisikia utakubali, ukubali. Wewe ukisikia hautakubali, ni sawa sawa. Ile tunajua Mungu wetu ndiye atashinda. In Jesus mighty name. Najua watu hawajazoea kuambiwa ukweli. Wanapembelezwa ndio makanisa ijae. Kuna wengine hatu kuitwa kujaza makanisa. Haleluya. Jambo moja napendea huyu mtumishi wenu hapa. Moja tu ninajua tu ni muombezi kama mimi. Hiyo tunaweza pelekana na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukiwa muombezi wewe unazifahamu siri za mbingu. Praise the living God. Hauko pale sababu ati ya watu waje. Haleluya. Watu waje kwa Yesu, sio kwa kanisa na sio kwa kufuata mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tuko na washirika, hatujakosa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuko na washirika. Tunashukuru Bwana kwa sababu kwa ile hali hatuwezi tukaongerelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngai nĩatũteithĩtie. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo, katika mkutano wa leo nataka tu kuleta neno kwa kifupi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu sema kwa kifupi. Ndikaragia andũ ona gwitũ kanitha-inĩ. Ndĩrenda kũrehe kiugo kĩa Ngai. Jana nilisikia tulisoma katika Luka. Na nitasoma tu katika Luka. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasoma katika Luka Mtakatifu 8. Nataka tu kusoma mistari kidogo pale kuanzia mstari wake wa 16 na hadi wa 18, na naamini Bwana atakunenea.
Na ataninenea kwa utukufu wa jina lake. Basi amini nami tusome Luka 8 mstari wa 16 na 17 na 18. Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, na wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, naomba unipe usemi wa neno lako, na ili Bwana neno hili likawe la baraka kubwa kwa watu hawa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na ninaamini. Sema amen. Haleluya. Hili neno najua sio ngeni kwako, pia kwangu sio neno ngeni, lakini ninashukuru Bwana kwa sababu ya kulileta neno hili wakati kama huu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali sikusoma pale kuanzia mwanzo, linaongelelea mpazi. Yaani Yesu akapatiana mfano na mpazi wa mbegu ambaye aliondoka kwenda kupanda mbegu. Na maandiko inasema ya kwamba mbegu moja ikaanguka katika njia ama karibu na njia, na kwa muda kidogo tu ikakanyagwa, kwa hivyo haikupata mazao. Mbegu ya pili ikaanguka mahali penye mwamba, na kwa hivyo baada ya kukua kwa muda kidogo ilikosa mahali ya kukulia, maana hakukuwa na mchanga. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo ikamea, lakini ikakauka. Mbegu ya tatu ilianguka kwenye miiba, na neno linasema ya kwamba ikamea pamoja na miiba, lakini ikadungadungwa, na kwa hivyo haikupata mazao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mbegu ya nne ikapandwa kwenye mchanga wenye rutuba. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ikamea vizuri, ikazaa mara 100. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alipokuwa katika kusoma yale maneno, ndipo tunapata akifika pale mstari wa 16, hapa ni baada ya wanafunzi wake kumwambia, hebu tufafanulie haya maneno, maana inakaa kwamba hatukuyafahamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yesu akawajibu vizuri, akawaambia kwamba hii siri ya mbinguni, haleluya, haijafunuliwa wote, bali imefunuliwa nyinyi, wengine ni fumbo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na katika ile hali alipokuwa akiendelea, ndio tunaona akafika mahali basi akasema maneno haya: hakuna taa inaweza kuwakishwa na ikafunikwa, maana haina maana ikifunikwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Akaendelea na neno ambalo ninataka kunena hapa. Kuna mambo tu mawili tunataka kuongelelea, ambao hata nami yalinitatisha wakati nilikuwa najaribu kuyaangalia. Moja ni ile amemalizia nayo ya kwamba aliye nacho ataongezewa, na asiye nacho anachodhania ako nacho kitachukuliwa. So I was just asking myself, hana sasa ni nini hiyo anafikiria ako nayo? You know, sometimes kuwa msomi wa Biblia ni kitu mzuri sana. Haleluya. Nikafikiria sasa, na hii ni nini? Hii ambayo hana. Amen. Katika Matthew chapter number 25 inaongelea about talents. Na hili neno ni karibu sana na hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. That kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na watu watatu. Akawa akitaka kuondoka kwenda mji wa mbali. Basi akawapa talanta, moja 5, mwingine 2 na mwingine 1. Basi maandiko inasema ya kwamba na alipoondoka huyu wa 5 akazalisha talanta zake zikawa 10. Huyu wa Wa mbili akazalisha zikawa 4. Huyu wa moja hakuzalisha, alipatwa na moja. Maandiko inasema ya kwamba watano akaambiwa congratulations, hongera kwa kazi mzuri, basi ingia tufurahie pamoja na wewe. Wa pili sawa sawa, lakini watatu akaonekana mtu mpumbavu na akanyang'anywa, ikaongezewa huyu aliyekuwa na 10. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi unaweza angalia bado huu mfano ambao unafanana sasa na neno la siku ya leo, lakini nataka ujiulize, ninapoenda kuleta hili neno, jiulize ni nini hii ambayo inasemekana hata huyo ambaye hana kile ambacho anafikiria ako nacho, basi kitachukuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na neno la siku ya leo mahali nataka kuongelelea, nataka kusema hivi. Haleluya. Wewe ambaye uko hapa siku ya leo, wewe ambaye unasikia maneno haya, haleluya, basi ujali sana nini unachokisikia, maana neno limesema. Jina la Bwana lipewe sifa. Jali sana nini unachosikia, maana Bwana hawezi akakusanya watu hawa. Bwana hawezi akaokoa mtu kama mimi ambaye sikupenda wokovu, sikuwa na hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili nisimame siku kama ya leo hapa, baada ya kufinywa nikafinyika. Jina la Bwana lipewe sifa. Akakataa wale ambao walikuwa wamezaliwa wokovuni, wale ambao hawakuwa wametenda dhambi, akaona mimi ndiye ninafaa, akanisukuma kama vile alisukuma Paul. Paul akafika mahali ya kusema hajui jambo lingine, anajua Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi siku ya leo nimekuja nikupe ujumbe au nikuambie, mtu wa Mungu, unalolisikia jali sana. Jina la Bwana lipewe sifa. No kwĩra wĩtigĩre mũno kĩrĩa ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nitakuomba katika hali ya unyenyekevu, chunga sana gharama ambayo imelipwa hapa, uletewe neno hili la Mungu. Chunga sana kusudi la Bwana juu ya maisha yako, akakusanya watu hawa ili neno la Bwana lifike hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Yesu akawaambia hawa watu ya kwamba jichungeni sana, jichungeni sana nini munasikia. Hapo mbeleni ukienda Mathayo 25 anasemaga na aliye na sikio na asikie. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo nimekuja nikuambie, siku ya jana ilihubiriwa, siku ya leo inahubiriwa, siku ya kesho tutahubiri, siku ya kesho kutwa tutahubiri. Haleluya. Jichunge ni nini ambacho unasikia. Umekuwa kwa kanisa ukaona kana kwamba kila wakati una nafasi. I want to tell you this day, nataka kukuambia siku ya leo ni nafasi tu umepata. Praise the living God. It is just a chance. Ni nafasi tu umepata, mtu wa Mungu. Ni nafasi tu umepata, mtu wa Mungu. Wacha kusema ya kwamba hauna nafasi ya kumtumikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata asicho nacho, anachodhani ako nacho, basi kitachukuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sawa hauna sauti ya kuimbia Mungu. Ni sawa, hiyo sina shida nayo. Hata hauna kipawa cha kuhubiri neno, ni sawa. Haleluya. Lakini ulipookoka uliapa kufanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ambaye unaishi tu maisha ya kawaida, nataka pia nikunenee, nikuulize ya kwamba unatamani mwisho wako uwe nini? Maana mpanzi haja yake kubwa ilikuwa kuona mazao. Haja ya mpanzi huyu ambaye alikuwa na mbegu, haja kubwa ya kubebea zile mbegu, haja kubwa ya kuondoka mahali alikuwa akibebea mbegu ilikuwa kuona Zao. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi moyo wangu unahuzunika ninapoinua sauti hii hapa nikuulize ya kwamba ni nini hii ambacho unasema hauna, lakini anayepeana anajua amekupea. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatuwezi wote kuitwa wachungaji, hatuwezi wote kuitwa waimbaji, lakini tunaweza wote kuitwa waokovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaweza kuitwa wote waokovu, tunaweza kuitwa wote waamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, nimekuja hapa nikuambie ya kwamba hata kile ambacho unafikiria, haleluya, hauna na unacho. Na nilikuwa nafikiria ni uhai. Unajua sisi wote tuna uhai. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua ni vyema kusema according na uchunguzi ambao nimefanya, nimeona hicho ambacho kinasemwa kitachukuliwa ni uhai. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unajua nani anachukuaga? Ni mwenye kukupea. Haleluya. Kama sio uhai tena, anaweza kuchukua ile nafasi amekupea. Praise the living God. Sio kusema ya kwamba unapokaa yale maisha unakaa una uhakika wa kesho. Praise the living God. Only God, ni Mungu tu anajua kesho ya mtu. Yeye akiwa amesimama mwanzo huona mwisho wa mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, jali sana nini ambacho unasikia siku ya leo. Jali sana ni ujumbe upi unaosikia siku ya leo. Jali sana katika mkutano huu, Bwana amekuja aseme nini na wewe. Praise the living God. Hallelujah. Najua mahali hapa ninanenea kuna maroho ambazo zimekuwa zikitembea zikifunga, lakini kama hazijatufunga basi hata wewe mtu wa Mungu hujafungwa. Praise the living God. Sababu sisi tumetoka mbali, sisi kwetu sio huku, hata hatukuwa na kompas ya kuja huku, tumekuja huduma. Tuja kuja ati kwa sababu ya migoda maguta maguta, hiyo imesemwa tu tukisikia. Praise the living God. We have come here for one mission. Hallelujah. To preach Christ. We have come here for one mission. Hallelujah. Kama ni kushindana, mahali tulikuwa kulikuwa na mashindano mazuri sana. Praise the living God. Our mission here in this land is to preach Christ. Praise the living God. Sisi haja yetu kuu ni kumuuza Yesu ajulikane. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, jali sana nini ambacho unasikia siku ya leo. Yesu akawaambia wale watu ya kwamba mujali sana nini ambacho mnasikia kwa masikio yenu. Praise the living God. Haleluya. Nikwenda kurathira mundu, sitaki kutabiri nikasema ya kwamba wakati wako uko wakati wa mwisho. Bwana ndiye anayejua. Praise the living God. Lakini kama kwamba unatamani siku moja ukaishi na Mungu, haleluya, wacha nikwambie, mpanzi haja yake ilikuwa kuona mbegu, kuona matunda. Praise the living God. Haja yake haikuwa ingine. Aliyekuumba haja yake kubwa ilikuwa ni kumtukuza. Haja yake kubwa Mungu hata siku ya leo ni kumtukuza. Wewe mtu ambaye haujaokoka, wacha siasa. Ukisema kwamba wakati wako haujafika, ati mataki yako haijaisha. Nani alikwambia yetu iliisha? Tulishindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua kuna mtu alikuja kutunyamazisha mahali hapa Malaba. Tulikuwa tumekaa wachungaji tu. Na kuna ule mkulino mnajua mwenye abebaka karedio. Ni rafiki yangu sana. Sasa tukiwa hapo, mtu akatisha hapo akatuambia, "Mtikajiguithie. Msiniambie kitu sio lazima niokoke. Kwa siwezi okoka." Yaani kama kazi ya uso nikamuuliza, na wewe? Kwani unafikiria kuna mahali mbali sana umeenda?
Kumbe nimewasha moto. Mkulima akasema mimi nilivuta bangi mpaka stock. Sikusikia hiyo. Sikuwahi sikia hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua tulivuta bangi, yeye alivuta mpaka stock, kazi ikaisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Unacheza na wachungaji wewe. Wengine hatukuzaliwa wokovuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Tulishindwa. Amen. Tulishindwa. Tulijaribu hizo njia, unajaribu tukashindwa. Mtu wa Mungu sikia, na unachosikia jali sana wewe. Aliyekupa uwezo wa kusikia ni Mungu. Aliyekupa nafasi ya kuhai ni Mungu. Praise the living God. Hakuna awezaye kugharamikia uhai wake mwenyewe ama wa ndugu yake. Neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 49, hakuna awezaye. Praise the living God.
Lakini Mungu tu amekupa nafasi uweko siku ya leo, angalau ulisikia hili neno, ufikie kutubu na kusema ya kwamba hakuna lingine lina maana nalo
isipokuwa uzima wa milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeona mpaka wa wokovu wakisema ya kwamba mimi siwezi sameheana. Wacha nikwambie, unaweza sema wakati wako usameheani, lakini wakati wako kumbe umefika mwisho na hujui utaenda motoni wa jehanamu. Wacha nikwambie. Praise the living God.
Be righteous before God. Not only on Sunday, sio tu siku ya Jumapili. Siku zote kuwa mwenye haki. Maana tunachotazamia ni kuishi na Kristo
miaka isiyo na mwisho. Haya, kama hujamaliza ile mambo ambayo unafanyaga kama umejificha, wachana na Yesu. Sisi tuko imara, tutamtumikia. Praise the living God. Najua kutoka kati nimekuja hapa, nimesimama tu pale na tukafanya ibada yote na wana praise hapa na mchungaji Anton, masaa tu ikiendelea tu, na hata kama ikiendelea tungekaa chini, tungeendelea tu, wewe hujui ni nini. Sisi tulishindwa, tukae chini tuuliwe. Sisi tulishindwa, tulibakishwa kidogo tumalizanwe na sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Ndio maana sisi hatuwezi kaa chini, afadhali kijasho kinatutoka, tunakata tu.
Haleluya.
Sisi hatuna lingine, tukienda ni kuabudu, tunaabudu.
Haleluya.
Bwana ajulike.
Jina la Bwana lipewe sifa. Unachosikia wewe jali sana. Inawezekana wewe ni mmoja wa hao ambao wanaelezewa. Praise the living God. Amen. Sisi tulifinywa. Haleluya.
Tulifinywa, tukabakishiwa tu Yesu. Hatuna lingine isipokuwa tu Yesu
na Yesu na Yesu na mara ya tatu Yesu. Praise the living God. We have nothing else. Praise the living God.
Ukituona Jumapili,
haleluya,
tukiingia kanisani mbele ya washirika
tunapaguza viti waje wakalie. Mwathani ukimenya ũrĩa twarĩtĩiwe ona ũngĩndora ũguo no ũrona nĩ ndarĩ mũndũ. Yes, yes. Ĩyo tũtiarĩ wana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tulifinywa tukafinyika, tukabakishiwa tu Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu wa Mungu, usingoje siku moja uone tukiinua kiburi, ilimalizwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ilimalizwa, mtu wa Mungu. Kama ulikuwa umengojea mtu atoke huko aje aokoke,
hata sio lazima, ina uwezekano wewe ndio unaokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo ni leo. Praise the living God. Leo ni leo. Aliyepanga mkutano ni Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kama bado unasumbuka na masaa ya kwenda kumtumikia Mungu, kama unasumbuka bado na fasting, ati unasemaga fasting ya wachungaji,
tuulize sisi hata hatuna timetable. Unaweza tu jipata tu amesema usikule, na ambaye amesema ni mkubwa, unajua vile alikufanyia. Praise the living God. Hallelujah.
Wacha hiyo kazi.
Unaona ya kwamba ni ya maana.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tulikuwa tunalipwa 90,000 per month, tukaacha. Sisi unaona. Alisema tuache ama atuue. Sasa tukaona mara kama tatu nne amejaribu kutuua, tukaona sasa tutauliwa. Hiyo dakika nyingine tunakufa. Tukasema hapana Bwana, tumesikia. Kama ni hii tunaulizana. Haleluya. Amen.
Kama ni hii tunaulizana Mungu, basi
Nimesurrender kwako. Wacha nikutumikie Bwana. Praise the living God.
Mtu wa Mungu, unachosikia
hii maneno haikuambiwa makutano. Hebu usoma vizuri sana ya msomi. Hii iliambiwa wanafunzi. Maneno ambayo nimesema yalikuwa ni ya 12 disciples. Chungeni mnachosikia nyinyi. Praise the living God. Hallelujah.
Kuna mtu hapa Bwana anataka asikie.
Amen.
Ya kwamba akisema ni wewe anashughulikia tu.
Dakika kidogo tu aseme nataka kushughulikia Pastor Mwangi. Ni wewe nataka kushughulikia. Hallelujah. Utaondoka hapa uende huko Mwige ukainue kanisa huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Utatoka hapo kama hapo ndio Bwana hataki, utatoka tu ukisema ndio wewe udoge ndio Jesu. Hallelujah. Ithuĩ twahonokie nginya twĩ bara-inĩ tũthiaga o tũkĩinaga, tũtimakaga kana nĩ tũreyarĩria ta agũrũki. Nĩ kũhonoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Tumeokoka. Amen.
Tumefika kiwango cha kusema kama ule mwimbaji ameimba juzi, hata usiponitendea Bwana bado nitakuamini.
Unajua ni kwa nini? Hallelujah. Haikuwa rahisi. Praise the living God. Haikuwa rahisi. Mtu wa Bwana, tumeitwa hapa kukomboa watu. Kama wewe ni wa mji huu, tulijaribiwa na kuuliwa ili tukuje hapa tukukomboe, maana hungejikomboa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Na ujumbe wa siku ya leo unasema hivi, inawezekana uko hapo na bado sauti ya Bwana inaponena juu ya yako, juu ya maisha yako, wakati sauti ya Bwana inanenwa bado inakuwa tu ni fumbo.
Hata kwa wanafunzi walisema, Yesu, hebu tuambie ulisema nini? Kwani hiyo kitu ilikuwa inaenda namna gani? Jina la Bwana lipewe sifa.
Kwani hiyo kitu ilikuwa inaenda namna gani? Mtu wa Bwana, unachosikia wewe jali sana, jali sana, maana niliyemleta hapa,
haleluya,
niliyemleta hapa ni Yesu. Niliyemleta hapa ana uwezo, niliyemleta hapa ana mamlaka, niliyemleta hapa ndiye mkuu sana.
Haleluya, praise the living God.
Na nimekuja kwa jina lake, nimekuja kwa neno lake, nimekuja kwa kusudi lake.
Haleluya. Na unajua tulikubaliana, two can only work together when there is agreement. Praise the living God. Nakumbuka siku moja after nimeona sasa hii hakuna mchezo, hii nitauliwa kama sitakubali, sorry. Nikamwambia Mungu sasa Mungu na mimi nataka tu kitu moja tu. Praise the living God. Mundu wa Ngai hapo nĩ wakinya kwarĩria na Ngai. Amba ũcoke we ũhoyange. Coka kĩrĩma-inĩ ũhoyange. Jina Bwana lipewe sifa. Tigana na ithuĩ. Haleluya. Wona tukihoya tukarĩra. Amen. Na tũrĩ o arũme. Wona tukĩrega kũruta mbũri cia athuri a kĩama. Na tũrĩ arũme. Haleluya. Hey! Nĩ ũrĩa twekirwo, nĩ twahotirwo ithuĩ. Twarĩ kũu na magũrũ merĩ. Uliza mimi au unasema nini wewe? Unasema nini? Sisi tunajua Yesu. Haleluya. Na kama unajua zaidi, ukuje ukae na mimi chini unielezee. Praise the living God. Sina shida, niko pale Mountain of God. Book an appointment, just come and sit down with me. Haleluya. Sina shida. Ona ũngĩigua ũnjĩte ũrĩa ngugĩte naguo ihĩrĩ nĩ ihĩĩ cia Mwathani. Praise the living God.
Nĩ kaba kũingĩra matu-inĩ rĩngĩ.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hey! Afadhali uingie mbinguni ukiwa kipii kuliko kuingia jehanamu
ukiwa na hiyo mataito ambayo hakuna uzima inaweza kukupatia.
Yohana akahubiri nyikani akasema, tengezeni njia.
Alikuwa kila zige, hata mavazi hakuwa nayo, lakini aliyekuwa akitengezewa njia alipofika akasema hajaona mkubwa amepita Yohana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Unachokisikia wewe mtu wa Mungu, basi jali sana. Haleluya! Maana mpazi alichokuwa na maana sana ni matunda. Ũrĩa wakumbire kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ maciaro marĩa ũgũciara wĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ. Ihinda nĩrĩgũkinya we na mwĩrĩ ũcio waku ũguo ũkenagia ũikio irima-inĩ na ũriganĩre.
Kama ũikio irima-inĩ wĩ na Jesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hiyo mambo yote ukisoma the book of Ecclesiastes nasema vizuri sana, inawaovertake kila mtu, mwerevu, mjinga, mwenye usemi, mwenye asiye na usemi. Death is the destiny. Praise the living God.
Ikĩrwo nĩ athuri a
kĩama kĩama na ndĩraria ũguo ndĩ na ũmĩrĩru, ndĩ jeshi ya Kristo. Akorwo hena kĩũria njũrio ndauma haha nĩngũcokia. Praise the living God.
Manjĩra waruta mbũri ĩno ũkaingĩra matu-inĩ.
Haleluya. Nĩ kaba thiĩ nyendie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa maitũ andigĩire, ngũre mbũri ndehe mũrĩe. Praise the living God.
No kũngĩkinyanĩra no wara wa Caitani nĩgetha niĩ ndikanone muoyo, niĩ nĩ kũhihinywo hihinyĩtwo. Haleluya! Ngaga kĩndũ ingĩgĩta gĩkeno gĩakwa, marĩa mothe ndanaga me ma bata, ngauga ta Paulo
nĩ mai nĩ tũhũ mũtheri, ngatigia oro Jesu. Praise the living God. Mtu wa Mungu, kama unasikia kama hujaokoka sana, tunapoenda kuingia kwa maombi, kuja uokoke. Praise the living God. Usione haya. Praise the living God. Usione haya. Mimi nimekuja hapa, nimekuja na usemi wa aliye juu sana. Na uwaga ninasema, wale wanao karibu na mimi wanajuaga, ninasemaga tu. Praise the living God. Tau arogi gũkũ no ngũmarĩria, nitawanenea tu. Praise the living God. They must know. They must know we are here as the ambassadors of the Most High God, the one with power and authority. He has sent us here. Praise the living God.
Tumekuja hapa kwa mwaliko, tukuje tuseme ya kwamba Muthara hii na Maraba hii,
Yesu ndiye mfalme. Praise the living God.
Wasikie wakose kusikia, wakati wao wa kutawala umefika mwisho. And we don't care. Ikifika hapo, we care less.
Praise the living God. Hallelujah. Sina wakati wa kukusomea. Enda usome hapo Yesu alipomaliza alifanya nini. Hallelujah. Ndio alitembea kama yule mtu alikuwa anakaa makaburini. Alitisha watu wote. Lakini Yesu alipomuonea mbali, alikuja akimuuliza, Yesu, tunaulizana nini? Yesu, tunaulizana nini? Usinimalize. Hallelujah. Ũguo nĩguo tũrauma haha ngoma atigwo akĩũria. Hallelujah. Tiga we ũmũtungatagĩra. Tũradiu na ngoma mwenyewe. Tunadiu na shetani mwenyewe anayetawala hapa. Praise the living God. Anayesema manyumba itajengwa haitakamilika, tunajua. Sisi tunajua.
Siri za mbingu zinafunuliwa. The mature people
in the kingdom, those are the people who know the secret Of the kingdom. Praise the living God.
Roho inayotawala huku ya warogi na waganga wakisema ya kwamba haitaendelea, basi aliye na usemi amekuja kusema maduka zitaendelea. Aliye na usemi amekuja kusema hapo ambapo aliweka mipaka hakutapitwa. Basi kuanzia siku ya leo, tazama utapita
katika jina la Yesu. And I'm declaring. Praise the living God. Hallelujah.
Wanaozunguka huku wakifunga milango ya makanisa.
Unajua mimi nimewaona wako huko Muthara, sio mara moja wamekuja. Praise the living God. Hallelujah. Bali tuliyembebea ni mkubwa sana, ni mkuu kuliko wao. Praise the living God.
Jali sana unalolipokea hili neno. Wewe unalipokea, jali sana nini unasikia. Tuko hapa kunena tu vile Mungu anataka tunene.
Yetu waliondoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ilibaki tu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah.
And I'm declaring in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Ya kwamba mambo ambayo yalikuwa yamefungwa katika mahali hapa
kuanzia siku ya leo ifunguliwe. In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Mambo makubwa yaonekane yakitendeka mahali hapa. Maana Yesu alipoondoka ule mji akitembelea mji mwingine, akakutana na yule mtu alikuwa amehangaisha watu sana, alikuwa akiishi makaburini, lakini alipomuona Yesu aliogopa kwa umbali.
Nataka kutuma mtu mahali hapa siku ya leo. Na ĩkorwo ngoma iria igĩthiũrũrũka gwaku kuma ũmũthĩ, ũthiĩ ũkome wega. Mũthĩ ũgũkoma na ũrote igũrũ rĩhingũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Leo utalala wote, mbingu kama imefunguka, malaika wakishuka na wakipanda.
Ndamũgwatia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa. Niĩ ndotaga wega, ona kĩngĩ njĩrĩra kũrota kĩrarĩ kĩega mũno. Jina la Bwana lipewe sifa. Mũndũ wa Ngai ndũbatiĩ kũrota ũteng'eretio nĩ ngoma na wĩ mũhonoku. Ũbatiĩ gũka Sunday wĩre mũhunjia, niĩ mũhunjia ndaire ngoma twĩ nake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii maneno ya kuja ukinyamaza hapa ati mchungaji na Pastor Tony, tuendelee hivyo. Worship tunyitirire. Tunyitirire nigetha Ngai okage. Jina la Bwana lipewe sifa. Mũndũ aine agĩteng'erio nĩ ngoma acoke ũkiuge ni wewe sasa ni nani? Ni nani? Ni huyo alilala akimpigiza duru ama ni nani? Praise the living God. Tunataka mtu anamaanisha ni Yesu. Praise the living God.
Tunataka mtu ambaye anajiamini. Haleluya. Mtu ambaye anasimama vizuri, hasimami mguu moja nje na moja ndani.
Praise the living God. Tumeona hata watu wa wokovu wakidanganyana ati kawira kasiende ishindwe katika hizo tutienanagia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tuko hapa, tuko hapa. Praise the living God.
Mtu wa Mungu, maneno hayo nimesema yalienea wanafunzi
12 wa Yesu. Haikunenewa makundi, makundi walinenewa parable. Hii kila unasikia ni wanafunzi wananenewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Naombea mtu mahali siku ya leo hapa. Praise the living God. Ya kwamba ukiondoka ujali sana neno ambalo umelisikia. Praise the living God. Because that word. Hallelujah. Remember in the book of John chapter number 1 verse number 1, it says that in the beginning there was the Word. The Word was with God, and the Word was God. The word I'm bringing here, neno ambalo nimekuja kulileta hapa ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hii injili hatuwezi chezea.
Hallelujah.
Hatuwezi chezea, hatuwezi hubiri kama haifanyi kazi.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaihubiri watu wa kupona wapone, na warogi tunaua, tunawaua. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana maandiko imesema mrogi asiishi na asipatikane katikati yenu.
Wanakufa. Praise the living God. Na wakifa tunaenda kuhubiri kwa matanga yao. Tuhubiri Yesu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutahubiri Yesu wetu kwa sababu ameshinda. Praise the living God. Mtu wa Mungu, neno ambalo nimelileta hapa ni Mungu mwenyewe. Praise the living God. Na kunenea wewe ambaye umekuwa ukilibebea kama uko na mchezo, bado ni kama uko nusu nusu, you are 50-50. Praise the living God. Hallelujah. Mtu wa Mungu, take your mat and go. Hallelujah. Take your mat and go. Mtu wa Mungu, sikia neno hili ninalisema sio la mchezo. Nimekuletea neno la Mungu siku ya leo mahali hapa. Aliyeandaa mkutano huu ni Mungu. Praise the living God. Nikwambie mtu wa Mungu, hakuna damu nyingine unangojea imwagike ikuokoe. Uliokolewa na damu ya Kristo ambayo ndiyo hasa inayoleta wokovu wa mwanadamu. Hakuna ingine. Praise the living God. And what is important now, it is to live that word. Ni kuishi hilo neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kufuata miujiza. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sio vibaya, sina shida na miujiza mimi. Hata ukija kwangu, hata kwetu, Bwana anatusaidiaga kufanya miujiza. Bwana anatusaidiaga, not my words. Bwana anatusaidia kufanya nini? Na hatujivunii hiyo, tunajivunia Yesu. Praise the living God. So my dear friend, sijui ni nani huyu ninanenea, lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, menyerera kiugo gĩkĩ ũraigua wewe. Jali sana hili neno ambalo unalisikia, maana hili neno ni uhai, hili neno ni upanga ukatao kuwili. Hili neno, mtu wa Mungu, linafanya kazi. Hili neno li hai, mtu wa Mungu. Hili neno ni Mungu mwenyewe. Praise the living God. Haja ya mpazi ilikuwa ni kuona matunda. Ngai ũrĩa wakũmbire na ũrĩa wakũhonokirie, bata wake mũnene warĩ wa kuona maciaro thĩinĩ waku o mũthenya na ũrĩa ũngĩ. Aroraga tu maandĩko ma thĩinĩ wa Thaburi ya 14, in the book of Psalm number 14, the eyes of God are all over. Macho ya Mungu yako kila kona, akitazama kama kuna mwenye akili anamtafuta. Enda usome neno. Praise the living God. Hiyo ni katika Zaburi ya 14. Jina la Bwana lipewe sifa. Macho ya Bwana yanaangalia tu nĩ atĩa we ũreciria, wauma haha ũgũthiĩ gwĩciria atĩa, wauma haha ũgũthiĩ gwĩka atĩa. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndagũthaitha tu na kũnyiha mũno, ũguo ũraigua, menyerera mũno. Jina la Bwana lipewe sifa. Chunga sana unalolisikia wewe. Tũtingĩũka haha kũinaga atĩ ndaimono ciũmbũke na itiromboka. Eh? Hapana, kuna mambo zingine watu wa Mungu lazima tumalizane nayo. One for all. Praise the living God. Hii mambo ya deliverance ya kila siku, kila Sunday, watu wamepagana laini, ni wale wale tu. Hapana. Hapana, hiyo hapana. Tutafundisha neno la Bwana liwakomboe. Tufanye biashara zingine. Tumeitwa dunia mzima, ulimwengu mzima, hatujaitwa mudhara. By the way, tunagojewa huko Umarekani na kwingine tukahubiri Injili. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hii maneno watu wa Mungu tuachane nayo. Praise the living God. Tukubali hili neno lifanye kazi katika maisha yetu, maana neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni yeye mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapolisikia hili neno jali sana. Mpanzi haja yake ilikuwa ni matunda. Kipaji ulicho nacho kiwe ni cha uimbaji, kipaji ulipo nacho kiwe ni cha uombezi, kipaji ulicho nacho chochote cha ile kazi ya kumtukuza Mungu, basi jua macho ya Mungu yako juu yakitazama ni nini Kipawa hicho. Praise the living God. Na mutigĩtwo twa tũgĩthiĩ matu-inĩ. Tina Bwana lipe sifa. Gũgũtiĩ gũtwara nĩ tũthiĩ ithuothe. Jina Bwana lipe sifa. No ũtarenda tũkĩmenye tũtigũtia tũkĩgiana. Jina Bwana lipe sifa. Yule ambaye hataki tujue. Jina la Bwana lipe sifa. Praise the living God. Nasema hivi, mtu wa Mungu, naenda kumaliza na niombe. Haleluya. Na mimi ni yule mtu ambaye ninapenda sana kukaa katika neno la Bwana. Hata saa hii ninapoenda kuomba, kuna jambo moja tu itakumbusha Bwana. Baba, kumbuka ulioniahidi. Praise the living God. That will be my prayer. Haleluya.
Ya kwamba wakati wote Bwana nitasimama kwa neno lako, Baba utashuka, Baba utatenda, sio kwa sababu ya mimi, bali kwa sababu ya
utukufu wa jina lako. That will be my prayer. Praise the living God.
And so my dear friend, wewe ambaye uko chini ya neema ya sauti hii, nataka kukukaribisha tunapoenda kufanya uombezi mahali hapa.
Hallelujah.
Kubali neno ambalo limeachiliwa mahali hapa, basi lisiwe tu lile la kawaida ambalo umekuwa ukilipokea, bali lifanye kazi kuanzia siku ya leo. Maana kwa kweli na kwa uhakika hakuna mtu atawasha taa alafu ataifunikia na debe, maana haitakuwa ya maana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Tumeitwa tukue mwanga kila mahali tuliko, tumulike na Bwana atukuke katika mwanga wetu.
Praise the living God.
Wale watu waliko huko nje
hawana shida, wanaweza okoka. Let me tell you this. Wanaweza okoka sana, hawana shida na wokovu. By the way, hata ile waulize, wanapendaga Mungu sana. Eh? Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kuna wakati mmoja mtu alitembea kanisani. Hakuja akaniambia, "Pastor, ninaomba kama unaweza nikubalisha nitoe tithe hii kanisa." Na nikamwangalia tu hivi na nikasikia ni kama ako na harufu ya bangi. Alikuwa amechoma. Akaniambia nitaka, nikamwambia, si utoe kama umetumwa na Mungu. Nimetumwa na Mungu. Akaniambia, basi mtu wa Mungu, si unipatie namba. Nikampatia namba. Mtu wa Bwana, huyo mtu alitoa 100,000. Praise the living God. Rĩu nĩ mwamaka tondũ mũrĩ ahonoku. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaweza kujitukuza na njia yoyote kila wakati ambao unakubali neno la Bwana ifanye kazi katika maisha yako.
Anaweza tu jitukuza